Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13 na sura ya 14. Ndiyo watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea mbele na usomaji wa Biblia na tupo kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Tusali tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wakati wa leo ambao Mungu unatupa nafasi kuendelea kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu uliye mwalimu na kiongozi wetu, tusimamie sasa ye Bwana, ili sote tuweze kusoma na kuelewa maandiko. Achilia hekima na uweza ndani yetu, achilia ufahamu ndani yetu, ili Mungu neno lako liendelee kutupa uzima, tuendelee kujengwa katika hekima yako, katika sifa na utukufu wa jina lako, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana. Tunasonga mbele katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili, ambapo leo tutasoma sura ya 13 na sura ya 14. Katika sura ya 13 tutapata nafasi ya kuangalia kwa habari ya Yehoahazi mfalme wa Israeli. Pia tutaangalia kwa habari ya Yehoashi mfalme wa Israeli. Pia tutaangalia kwa habari ya ugonjwa na kifo cha Elisha, miujiza miwili baada ya kifo chake. Katika sura ya 14 tutapata nafasi ya kuangalia Amazia mfalme wa Yuda. Pia tutaangalia kwa habari ya Yeroboamu wa pili mfalme wa Israeli. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project kwa ajili ya kuanza usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 13 na sura ya 14.
Mlango wa 13. Katika mwaka wa 23 wa Yoashi mwana wa Ahazia mfalme wa Yuda, Yehoahazi mwana wa Yehu alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria. Akatawala miaka 17. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, akayafuata makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli, wala hakuyaacha. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akawatia mkononi mwa Hazaeli mfalme wa Shamu, na mkononi mwa Ben-Hadadi mwana wa Hazaeli siku zote. Naye Yehoahazi akamsihi Bwana, Bwana akamsikiliza, kwa kuwa aliyaona mateso ya Israeli, jinsi mfalme wa Shamu alivyowatesa. Bwana akawapa Israeli mwokozi, nao wakatoka mikononi mwa Washami. Wana wa Israeli wakakaa hemani mwao kama zamani za kwanza. Lakini hawakuyaacha makosa ya nyumba ya Yeroboamu, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli, lakini wakaendelea katika hayo. Nayo ile Ashera ikakaa vivyo katika Samaria, kwa kuwa hakumwachia Yehoahazi watu, ila wapandao farasi 50 na magari 10 na askari 10,000 waendao kwa miguu. Kwa kuwa mfalme wa Shamu aliwaharibu, akawaponda mfano wa mavumbi yaliyokanyagwa. Basi mambo yote ya Yehoahazi yaliyosalia na yote aliyoyafanya na ushujaa wake, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Yehoahazi akalala na babaze, wakamzika katika Samaria. Na Yehoashi mwanawe, katika mwaka wa 37 wa Yoashi mfalme wa Yuda, Yehoashi mwana wa Yehoahazi alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria. Akatawala miaka 16. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hakuyaacha makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli, lakini akaendelea katika hayo. Basi mambo yote ya Yehoashi yaliyosalia na yote aliyoyafanya na ushujaa wake aliyopigania na Amazia mfalme wa Yuda, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Yehoashi akalala na babaze, na Yeroboamu akakaa katika kiti chake cha enzi. Naye Yehoashi akazikwa huko Samaria pamoja na wafalme wa Israeli. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Naye Yehoashi mfalme wa Israeli akatelemka mtazame, akamlilia mbele yake, akasema, Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, Twaa uta na mishale. Naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, Weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme, akasema, Lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, Piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akaipiga nchi mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia, akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabi wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi. Wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Na Hazaeli mfalme wa Shamu aliwaonea Israeli siku zote za Yehoahazi. Lakini Bwana akawahurumia, akawasikitikia na kuwaangalia, kwa ajili ya agano lake na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wala hakutaka kuwaangamiza, wala hakuwatupa usoni pake bado. Akafa Hazaeli mfalme wa Shamu, na Ben-Hadadi mwanawe akatawala mahali pake. Naye Yehoashi mwana wa Yehoahazi akaitoa tena mkononi mwa Ben-Hadadi mwana wa Hazaeli miji ile aliyoitoa yeye mkononi mwa Yehoahazi baba yake vitani. Mara tatu Yehoashi akamshinda, akairudisha miji ya Israeli. Mlango wa 14. Katika mwaka wa pili wa Yehoashi mwana wa Yehoahazi mfalme wa Israeli, Amazia mwana wa Yoashi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Naye alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 29 katika Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Yehoadani wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, ila si kama babaye Daudi. Akafanya kama yote aliyofanya baba yake Yoashi. Walakini mahali pa juu hapakuondolewa, watu wakaendelea kutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Ikawa mara ufalme ulipokuwa imara mkononi mwake, aliwaua watumishi wale waliomuua mfalme baba yake. Ila hakuwaua watoto wa hao wauaji, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa, kama alivyoamuru Bwana akisema, mababa wasife kwa makosa ya wana, wala wana wasife kwa makosa ya mababa, lakini kila mtu atakufa kwa kosa lake mwenyewe. Akawaua Waedomi katika bonde la chumvi watu 10,000. Akautoa Sela vitani, akauita jina lake Yoktheeli hata leo. Ndipo Amazia akatuma wajumbe kwa Yehoashi mwana wa Yehoahazi mwana wa Yehu mfalme wa Israeli, akisema, Njoo tutazamane uso kwa uso. Naye Yehoashi mfalme wa Israeli akatuma kwa Amazia mfalme wa Yuda akisema, Mbaruti uliokuwako Lebanoni ulituma kwa mwerezi uliokuwako Lebanoni kusema, umwoze mwanangu binti yako. Kukapita hayawani aliyekuwako Lebanoni, akaukanyaga ule mbaruti. Kweli umepiga Edomu, na moyo wako umekutukuza. Ujisifu basi, ukae nyumbani mwako. Mbona unataka kujitia bure katika madhara, hata uanguke, wewe na Yuda pamoja nawe? Lakini Amazia hakutaka kusikia. Basi Yehoashi mfalme wa Israeli akakwea, wakatazamana uso kwa uso, yeye na Amazia mfalme wa Yuda, huko Bethshemeshi ulio wa Yuda. Yuda wakashindwa mbele ya Israeli, wakakimbia kila mtu hemani kwake. Yoashi mfalme wa Israeli akamtwaa Amazia mfalme wa Yuda mwanawe Yoashi mwana wa Ahazia huko Bethshemeshi, akaja Yerusalemu, akauvunja ukuta wa Yerusalemu toka lango la Efraimu hata lango la pembeni, mikono 400. Akaitoa dhahabu yote na fedha na vyombo vyote vilivyoonekana katika nyumba ya Bwana na katika hazina za nyumba ya mfalme, tena watu kuwa amana. Akarudi Samaria. Basi mambo yote ya Yehoashi yaliyosalia aliyoyafanya, na ushujaa wake, na jinsi alivyopigana na Amazia mfalme wa Yuda, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Yehoashi akalala na baba zake, akazikwa katika Samaria pamoja na wafalme wa Israeli. Na Yeroboamu mwanawe akatawala mahali pake.
Naye Amazia mwana wa Yoashi mfalme wa Yuda akaishi baada ya kufa kwake Yehoashi mwana wa Yehoahazi mfalme wa Israeli miaka 15. Basi mambo yote ya Amazia yaliyosalia, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Wakafanya fitina juu yake katika Yerusalemu, naye akakimbia mpaka Lakishi. Lakini wakatuma watu kumfuata mpaka Lakishi, wakamuua huko, wakamleta juu ya farasi. Naye akazikwa huko Yerusalemu pamoja na babaze katika mji wa Daudi. Na watu wote wa Yuda wakamtoa Uzia aliyekuwa mwenye umri wa miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahali pa baba yake Amazia. Huyo akajenga Elathi, akaurudisha kwa Yuda, baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Katika mwaka wa 15 wa Amazia mwana wa Yoashi mfalme wa Yuda, Yeroboamu mwana wa Yehoashi mfalme wa Israeli alianza kutawala katika Samaria. Akatawala miaka 41. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, wala hakuyaacha makosa yote ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli. Yeye akaurudisha mpaka wa Israeli toka kuingia kwa Hamathi hata bahari ya Araba, sawasawa na neno la Bwana Mungu wa Israeli alilolinena kwa mkono wa mtumishi wake Yona mwana wa Amitai nabii aliyekuwa wa Gath-Heferi. Kwani Bwana akayaona mateso ya Israeli kwamba yalikuwa machungu sana, maana hakukuwa na mfungwa wala asiyefungwa, wala msaidizi kwa ajili ya Israeli. Wala Bwana hakusema ya kwamba atalifuta jina la Israeli litoke chini ya mbingu, lakini akawaokoa kwa mkono wa Yeroboamu mwana wa Yehoashi. Mambo yote ya Yeroboamu yaliyosalia na yote aliyoyafanya na ushujaa wake na jinsi alivyopigana, akawapatia tena Israeli Dameski na Hamathi iliyokuwa kwanza ya Yuda. Je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Yeroboamu akalala na babaze, yaani na wafalme wa Israeli, na Zekaria mwanawe akatawala mahali pake.